Niache. Nini?
Nataka uniambie siku mbili ulizotoka hapa.
Unataka mimi niende wapi? Unavyoona mimi natakiwa niende wapi? Au niende wapi? Unajua nimechoka. Siko tayari kujibu maswali, siko shule ya msingi hapa, wala siko sekondari, umenielewa? Naomba uniache niingie ndani nikapumzike, nimechoka.
Nisikilize. Mke wangu kinyuzi. Wewe sio mgeni na mimi. Nisije nikakufanya kitu ambacho hukutarajia katika maisha yako.
Sawa.
Narudia mara mwisho. Ulikuwa wapi siku mbili ulizotoka hapa nyumbani?
Majibu yako. Simu yako nini? Unajua?
Tulia. Utulie. Utulie. Nitakufanya kitu kibaya. Tulia hivyo hivyo.
Ni milioni niache huko.
Nenda upesi, nenda ukamwambie tokea leo asinifate fate, kitendo kile alichonitendea kingeniponza nipoteze maisha, kunidanganya kwamba hajaolewa na chumba kile amekipanga yeye, kumbe uongo. Nini? Nini? Nini?
Sio Sakulo mimi kanipiga, sisi nimerudi tu yeye ananipiga.
Sasa Sakulo anakupigia nini bila sababu? Hapana.
Mimi nilikwambia mama sitaki kuolewa, umenilazimisha. Unaona hata mimi ninavyoteseka mwanao. Mimi sirudi tena.
Mimi nishakula mali ya watu. Leo unaniambia hurudi tena kivipi? Eh? Hebu niambie, huyo Sakulo hawezi kukupiga wewe bila sababu. Niambie kwanza mwanangu. Sababu hasa alichokupigia wewe nini?
Mimi nimerudi nyumbani.
Ehe. Sasa usilie, niambie basi. Ehe.
Mimi nimerudi nyumbani nimemkuta pale amekaa na nilimwaga kama kesho yake nitaenda kwenye pati ya rafiki yangu. Akaniruhusu kabisa, sasa narudi na ananipiga.
Sasa nakupiga kwani sababu nini?
Mimi
Eh? Sakulo, Sakulo, jamani, na mkome. Sakulo, sakutenda hivyo. Sakulo. Sakulo utamuua jamani, utaniulia Sakulo jamani.
mama.
Eh?
Niache!
Hebu ngoja.
Niache!
Sakulo, hebu ngoja, maneno yana watu mwanangu. Mbona hivyo lakini? Eh?
Wewe. Wewe.
Nini
Wewe. Wewe.
Ngoja.
kwetu? Nini toka kwetu?
Wewe.
Sakulo ndo mkome una mwana.
Wewe.
Sakulo.
Toka kwetu sikutaki.
Wewe.
Bwana, na wewe nyamaza sasa.
Mama anapenda kupiga piga wenzio, ondoka kwetu.
Ndio nyamaza sasa. Kupiga piga sasa tunaongea. Sakulo kwani kakufanya nini huyu? Eh?
Muulize mwanao.
Sasa nimemuuliza yeye kanieleza. Sasa bado na wewe unaambie kama kuna makosa, sisi tunakaa chini tunaongea.
Muulize mwanao kafanya kitu gani?
Mimi nimemuuliza
Wewe.
Nini?
kanieleza, bado wewe nao unaambie.
Wewe.
Sikutaki, sikutaki, toka
Wewe.
Sakulo mwanangu
kwetu.
Nimesema muulize mwanao, nimechoka.
nimemuuliza jamani, pamoja na hayo na wewe pia unieleze sababu. Eh?
Wewe.
Sasa
Mama, ngoja, sawa sawa sawa. Hello. Wewe. Hauli? Hauvai?
jibu.
Naongea na wewe.
Sitaki, sikutaki.
Anajibu.
Sitakwambie.
Ngoja kwanza.
Simtaki.
Wewe, mimi najua kuoa.
Kuacha.
Mimi sikutaki. Ondoka.
Ngoja bwana nyamaza.
Mama sikia, njoo.
Sitaki.
Njoo.
Sitaki.
Sasa unamuita tena wa nini? Jamani, Sakulo no mkome no mwana, mbona hivi?
Ngoja nikome.
Sasa no mfungwe.
Hii mimi nimsokea.
Ukifanya hivyo nakosea. Akikosea unamleta hapa kwanza, tunayaongea tunayamaliza, lakini sio kupigana. Sasa kupigana ndio solution gani jamani mwanangu? Uhai wa sasa hivi uko kidoleni, unampiga mara pu kafa, wafanyaje?
Ah, mama kukosea, mimi nakosea pia, lakini sio kama hivi sasa. Sawa, mimi nakosea lakini sio kama hivi. Nini hichi?
Wewe sasa ndio umefanya nini lakini?
Hichi nini hichi?
Mama huyu.
Sasa no mkome una mwana jamani.
Mimi wewe.
Msikute hivyo. Sakulo ngoja ngoja.
Wewe.
No mkome yuno wakufungwa.
Bora mfungwe.
No mfungwa, mbona asuka kufungwa niyo chata vivihi lakini. Sakulo ngoja kwanza na chialonge niyo cha abinda.
Chabinde ya hii.
Ana chiabinde. Si hano uone mwesimu uno.
Chabinde ya hano nagamba vino nitegeza nagamba vino. You know mimi ni mkazangu. Waniva. You know mimi ni mkazangu. Hafosa hano mimi nafosa na mkazangu mani. Wewe njoo.
Mimi sitaki
Wewe
Nagamba vino kwa dielo mneke maana una maya wakumtoa ino niono mkoma.
siondoki kwako, mimi sitaki utaniua, mimi siendi.
ina wangu mie.
Yimwako mna yuno wa serikali. Usikutenda hivyo mwanangu, nona mkome yuno.
Mama, mimi siendi.
Jamani, mama wewe.
Mama ataniua.
Sakulo, sekutenda hivyo jamani. Mama yoma ni hapa.
Mama.
Koma.
Mama.
Koma kuya.
Mama niacha.
Tulia. Nitakuumiza wewe. Wewe mimi
Sakulo mneke.
wewe.
Bwana mneke.
Niache. Niache. Niache.
Sikukuleka na mkome yuno. Jamani. Gawa kuya. Koma mwanangu jamani.
Zweta. Mambo vipi?
Poa, habari yako?
Safi nzima.
Ni vile mzima.
Da, yaani nimefurahi sana siku ya leo kukutana naye hapa.
Kivipi? Labda sijakuelewa furaha yako.
Mimi nina jambo Zweta.
Jambo gani?
Zweta, nakupenda, nahitaji ni uwe mpenzi wangu.
Nini?
Nakupenda, nahitaji uwe mpenzi wangu.
Hebu rudia tena mara ya mwisho.
Nakupenda, nahitaji uwe mpenzi wangu Zweta.
Sasa kwa kujitazama wewe ulivyo, kianzia juu mpaka chini, alafu nitazame mimi kianzia juu mpaka chini, naendana na wewe? Nijibu swali langu vile unaendana na mimi. Alafu kitu kingine unasema hivi kwamba unanipenda, unaweza kunitunza?
Zweta, nitajitahidi, nitaweza.
Hey, utaweza. Kama vile umeshindwa tu kunyoa nywele zako, utaniweza kunitunza mimi? Mimi nahitaji mavazi bwana. Mimi nahitaji nipendeze, nionekane mwanamke. Je, unaweza kunipendezesha? Wewe mwenyewe umeshindwa kujipendezesha. Nywele tu kunyoa ni shilingi ngapi? Vile umeshindwa. Wembe ni shilingi 100, basi kanyoe pala ionekane. Kuna mikasi kanyoe uonekane. Vile huna hata haja ya kuwa na mimi. So naomba uniache. Unajisumbua. Afu mapenzi huwa hayafosiwi. Nafsi yangu vile haijalizia kuwa na mpenzi kama wewe. Kwanza mpenzi mwenyewe vile masikini. Unaweza kunivalisha wewe? So naomba uniache. Afu hiyo kauli yako ukome mwanzo na mwisho vile kunambia hivyo.
Zweta, mapenzi sio pesa. Na haki ya kupendwa na mimi. Naomba tafadhali Zweta.
Niache, usinishike. Don't touch me.
Nakuomba Zweta, tafadhali. Mimi nakupenda Zweta.
Sasa sikiliza. Kama mapenzi sio pesa, kwani wembe ni shilingi ngapi? Vile umeshindwa kunyoa, mapenzi sio pesa. Nitafanya lolote ili nikutunze. Huna haja ya kuwa na mimi. Afu kitu kingine, mapenzi hayafosiwi, sikuhitaji. Kijuso sura mpauko usiokuwa na haya. Yo, hivi nakupenda, hivi kumeenda kikarudi, haufanani, hauendani na mimi. Kwanza matunzo huna. Una hela ya kunivalisha mimi?
Ukanivalisha nikavaa nikaonekana mwanamke hapa kijijini unayo.
Zweta. Mapenzi. Zweta.
Na saizi hapa.
Salama kuzale.
Safi tu, shikamoo. Mama samahani. Bwana nimekuja hapa mguu wote unavyoona kwako wewe mama. Kitu alichokifanya mwanao kwa dada yangu mimi sijakipenda. Mwambie kabisa mwanao asinichukulie mimi kama ndezi. Kunipigia mimi dada yangu. Mwambie kabisa mwanao huu mziki alioingia mziki mwingine. Na kama kamchoka amrudishe nyumbani yule hajaua yule.
Sasa Sakulo na mkewe.
Mwambie mwanao. Ndiyo leo.
Kwani ilikuwaje?
Tatizo mama ni kitu kidogo tu, yani tatizo ni simu tu, hii simu. Ndio anakuja kumpigia mimi dada yangu. Sasa mwambie kabisa hivi sasa ninavyoongea dada yangu yupo hospitali. Yupo hospitali ninavyokuambia sasa hivi.
Huyu Sakulo mbona anielewi?
Sasa mwambie mwanao huu mziki alioingia huu mziki mwingine sio wa kuchezea. Na wakati alivyomuoa alikuja kwa shangwe na vigelegele nyumbani, kaoa vizuri. Sasa hivi nakuta ngumi zinaendelea ndani ya nyumba. Sasa mwambie mwanao kabisa, dadangu kunipigia sitaki. Anatiwa makofi, anapigwa, anadhalilika dadangu kwa kitu cha kijinga kabisa kitu, yani simu.
Yaani Sakulo jamani, mtu huyu mbona anielewi? Kila siku mimi naongea ili swala la kuwapiga piga. Yaani mwanamke kitendo cha kumpiga piga ndio kwa haipendezi. Eh? Mbona anaitafuta kesi huyu?
Ni mama mimi sijakuja kuongea sana.
Huyu anatafuta kesi huyu mwanangu.
Ila mwambie mwanao akija tusitafutane wabaya. Naweza nikafanya tukio moja la ajabu hapa kijijini, nikaonekana mimi hapa kijijini kote mimi sifai, sinogi.
Bwana baba, nimeshakuelewa.
Mwambie mwanao hivyo.
Nimekusikia.
Mama mwambie mwanao.
Nimekusikia.
Mimi naondoka.
Nani?
Mimi naondoka. Mwambie kabisa Sakulo, huu mziki alioingia sio mziki huu, mziki mwingine.
Nimeshakuelewa. Sasa unataka tugombane wenyewe? Nisimekuambia nimekuelewa, unaning'ang'aniza vipi? Au umepanga kuja kugombana na mimi?
Sasa nimepanga kuja kuongea na mwanao, mwambie mfunze mwanao bwana asifanye kufanya.
Sasa kumbe vipi? Nimekuambia mimi nakuja, nimeshasikia na nimeshakuelewa. Bado unang'ang'aniza wewe, nimeshakujua wewe mtoto. Wewe usiniite ushabiki wewe. Wewe mimi naweza kuongea kuliko ni wewe. Sasa wewe umeshaita mashtaka bado unang'ang'aniza tu. Mwambie mwanao, mwambie mwanao. Kwani umeona mwanangu huyo mimi labda nambeba mgongoni? Eh? Nimempenda sana. Kitu gani asioelewa huyu? Na huyu Sakulo jamani, imekuwaje kila wakati yule mtoto wa watu? Eh? Ana wazazi wake. Umekwenda kumtoa kwa wazazi wake. Umeoa, sio kusema labda wala yule ni mke wa ndoa. Sasa unakwenda unamchukua, unakuja unamfanya kila wakati kama kigoma cha daku. Kwa sababu gani jamani mtoto? Mbona anaitafuta jela huyu kifungo cha maisha hiki? Eh? Mimi nimekaa hapa namtegemea nani? Mimi namtegemea yeye, na yeye anakwenda kulianzisha balaa. Eh? Sasa kitafuta jela huyu kifungo cha maisha hiki. Eh? Sasa mimi ngoja kwanza niende huko huko maana sielewi mtu ana mawazo gani sijui. Nasikia matatizo mimi kila siku.
Wewe. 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 Wewe.
Wewe Sakulo, Sakulo. Sakulo. Sakulo, wewe. Mtu, nilikuwa nasikia tu leo nimeona Sakulo.
Nitakuua wewe.
Mama, tulia kwanza. Mimi si mama yako nimeshafika hapa. Utamuua mtoto wa watu.
Mbona riziki wewe? Eh?
Basi mwache mimi nimesha.
Nikupe nini wewe? Naongea na wewe.
Sakulo. Utakuja kupata matatizo bure mwanangu.
Wewe. Wewe.
Nimeshasema muache tena, mimi nimeshafika. Hebu nieleze kwanza, kwani imekuwaje? Mwanangu utakuja kufungwa kifungo cha maisha mwanangu. Umeua huyu utafungwa. Wazazi wake wapo pale. Mimi nipo pale, kwani unashindwa kuja kunipa maelezo?
Mama nimechoka. Nimechoka, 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 nimechoka. Nimechoka. Vingine ni aibu mamangu, aibu hata kuongea. Ni aibu. Ni aibu hata kuongea mamangu, ni aibu.
Imekuwaje kwanza?
Huyu mkweo si wa kupika nyumbani. Si wa kufua. Hafanyi kazi yoyote. Mkweo si wa, narudia tena, mkweo si wa kupika. Si wa kufua. Si wa kuosha vyombo. Hafanyi kazi yoyote humu ndani. Toka nilivyomuoa hajui ndoo ya maji ina uzito gani. Huyo mkwewe. Haitoshi, nisikilize. Haitoshi. Leo siku ya pili kwangu hajarudi. Alafu namuuliza anasema wewe
Mtoto ulikuwa wapi? Sasa matatizo wewe. Mwache. Tatizo. Mimi hapa naona hamna mwafaka. Tuondoke. Twende. Tuondoke.
Shogangu, mimi nashukuru sana kuja kunitembelea hapa nyumbani. Kama unavyojua tuna mambo yetu kila kukicha. Asubuhi shamba, mchana shamba, yani hata muda wa kupumzikaji kama unavyojua tena.
Kweli shoga yangu.
Wewe acha tu.
Naona nimekaa kwa muda mrefu bila kuja kukuona.
Kweli.
Itakuwa sio kitu kizuri.
Kweli.
Nikaona haiwezekani kukaa ukimya. Unajua ukimya nao sio mzuri.
Ni kweli kabisa, ila karibu embe uonje.
Asante.
Ndio matunda yetu haya.
Tamu. Shoga yangu. Unaonaje kwanza maendeleo hapa kijijini kwa sasa?
Kwa kweli mimi sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu kidogo kwa vile tumepata hata visima hivi kidogo, tumepunguziwa ile kasi ya mrundikano visimani wanaume na wanawake hapo hapo. Yaani umbea mtupu mpaka na wanaume ilikuwa. Lakini sasa hivi kidogo tunashukuru.
Hata mimi nashukuru. Ndio maana mimi nimekuja.
Ndiyo shoga.
Sababu nimeona zamani kwa mtu uamke asubuhi uende kwanza shambani.
Ila karibu naembe kwa kidogo tafune.
Asante. Zamani kwa mke asubuhi kwanza ukatafute maji. Urudi kutafuta maji uende utafute kuni, urudi nyumbani kwa mtihani mkubwa.
Kweli kabisa.
Lakini kwa sasa yani tupo kwenye furaha na amani.
Yaani shoga yangu acha. Hebu kidogo sasa tumetulia, amani inapatikana.
Sasa hizi hapo jamani.
Sana tu.
Sasa hizi akina mama.
Salama.
Shikamoo. Mnakula maembe?
Unapopo kwa kulikuwa unakimbizwa vipi?
Na natoka hapo barabarani mara moja naenda nyumbani hapo. Kwani hamjasikia habari zote hapa mtaani?
Tujasikia.
Tatizo nyinyi mashoga hamuna. Mimi ndio shoga yenu kuanzia leo sasa.
Mwanamume na kugashoga na wanawake.
Tuachane na Bwana, picha linavyoanza.
Makubwa. Kuna nini?
Sakulo na mkewe. Kuna ugomvi huko wanapigana huko, kafumania Sakulo mkewe ndio. Pale wakina Chiku tunapajua. Ai. Kayamunya. Hivyo kwa kapijwa hivyo kwa nikienda kuna ndakuta marehemu monchwali. Midamu chache tunaweza kajaza hata kisado. Ai.
Wewe unapatikana tena hapo mwenzangu? Kazi. Wewe. Tatizo lako wewe ndio umezoea. Kama unakuja kusema hapa Sakulo kampiga mtu, Sakulo kafanya pengine unafiki wewe.
Mama, mimi sikuongopei.
Na ni kweli kabisa.
Mimi nakwambia kweli. Huko Sakulo kampiga mkewe kwa sababu kamfumania kwenye simu yake mwenyewe, kamfumania kabisa, anapigana na wanaume wengine busu mabusu yale. Kwenye simu yake. Na kama unavyojua Sakulo zake ilipokuwa na hasira hapa kijiji kizima unamjua kabisa kama Sakulo mkorofi.
Ndio.
Basi huko bila kumkuta mtu marehemu yuko nini lock up kule. Leo hii.
Bila kumkuta mtu marehemu yuko lock up.
Eh.
Afu mtoto wa kiume umbea hoja au kufai wewe.
Sawa.
Jiangalie sana wewe.
Sasa mimi nakwambia vipi? Ukweli ndio huo. Na hivyo anavyokuambia karudi leo hii asubuhi kwa mumewe. Ana siku hizi mbili nyumbani hayupo. Hivyo ndo na nyumbani kukusikiliza. Kama mimi nakuongopeni haya, lakini ukweli ndio huo nakwambieni. Ukweli.
Limemvimba mbichwa nakwambia, na hivyo vinywele vimoja moja hivyo vimsema kazi miba kichwani, umbea mtupu.
Shoga yangu. Mtoto wa kiume kaambea kama mnafiki kama nini?
Yaani wewe acha shoga yangu.
Lakini inawezekana lisemwalo lipo. Wewe unamjua Sakulo tabia yake?
Ndio.
Mpigaji kweli afu mkorofi hapa mtaani. Tusimdharau sana yule.
Inawezekana ikawa ni kweli shoga yangu, lakini tuwe makini na haya mambo. Si unajua siku zote mdomo ulimponza kichwa.
Kama tulivyoongea, mimi siongei sana kama mtoto wa kiume, yani siongei sana. Fanya mpango tuishi. Mtoto mzuri kama anavyokupenda, madela kama hapo mazuri na kununulia. Na kila kitu unachotaka mimi nakununulia. Kasoro simu ndo sijakununulia, nimekwambia fanya hivyo nitakununulia simu. Wewe kila siku mimi nikudumia mimi tu kila siku nikufanyia hivi vizuri wewe hata siku moja kuna kufanya vitu fulani hutaki.
Sio kama sikupendi, lakini si ungevumilia.
Kuvumilia nini? Kila siku wewe nivumilie tu, kila siku vikao nivumilie mpaka lini rafiki yangu na wewe? Fanya hivyo mwanangu, tuishi mimi na wewe tuwe mapenzi kama kawaida, tunaendelea na mapenzi yetu. Na kununulia hadi simu ya tatu na kununulia na kupa bure.
Kweli?
Kweli. Utatoa utoi. Utatoa utoi.
Lakini sisemi kwamba sio sasa hivi.
Lakini nini? Wewe kila siku wewe unanizungusha, kila siku unanizungusha tu mpaka najisikia kizunguzungu. Fanya hivyo. Mimi simu
Ungevumilia kwanza, mimi ndio simu.
Mimi siwezi kununulia simu mpaka ufanye hivyo. Unatoa utoi.
Sio kama sikupendi, ila ungevumilia simu kwanza.
Unatoa utoi. Utatoa. Fanya hivyo basi.
Sawa.
Maana nini nakwambia kama na shughuli?
Mimi kaniambia, lakini mwenzangu shughuli yenyewe na utata. Yule mwanamke kashapata mwanaume mwingine tofauti na yule ninayemjua hapa kijijini.
Sasa itakuwaje?
Mimi hata sielewi. Nimemfuata pale kajifanya, oh, hamna nani aliyokuambieni wewe ni mbea na ni mnafiki. Mimi mwanaume ndio yule yule mwanangu anayemuoa. Sasa mimi nikiangalia kule kwa wakwe zake ambako kule wanakwenda kuolea kule. Cha ajabu ananiambia mwanamke mwingine kapatikana.
Tuachane na hayo. Lile neno yale mambo nilokuambia, unasemaje? Wewe kila siku ninapokuona na unazungusha tu. Ai, ngoja nifikirie, ngoja nifikirie, unafikiria nini? Mdogo wangu, ukiingia kwenye chama hiki unaheshimika hapa kijijini. Hakuna mtu atakaye kuchezea wewe. Si wewe mwenyewe, si watoto wako, si mumeo. Mimi unavyoniona hapa vikongwe hivi na mikongojo anakuja, wananiheshimu. Naheshimika hapa kijijini.
Lakini mimi si nilishawaambieni jamani mniache. Mimi siwezi kuingia katika hicho chama. Kwa sababu mimi nina watoto wawili tu. Na inasemekana ukiingia humu lazima utoe mtoto. Watoto wenyewe wawili, mimi na nitaanzia wapi? Nitaishi vipi? Mama, swala haya ukiingia mpaka umtoe mtoto. Mimi jamani hapana. Naombeni mniache.
Alokuambia wewe una watoto wako nani? Wewe kusema watoto, mimi nilikuwa na watoto wangapi? Watoto wangu hawa wawili kama wewe. Umenielewa?
Haya, mmoja yuko wapi lakini? Na inasemekana kwamba wewe ndio uliyemtoa.
Nimemtoa vipi? Ina maana hata kazi ya Mungu hakuna. Nyinyi mnaabudu uchawi.
Sio kwamba anasingizia. Jamani, hata Mama K inasemekana kamweka mtoto msukule ndani na sio wa kwake. Haya, leo mimi na mume wangu na watoto wawili tu ndio tegemezi langu. Maisha yangu mnavyoniona ni mtoto wangu. Leo mimi nije nitoe mtoto nitaishi vipi hapa kijijini? Na yule Mama K kamweka mtoto msukule ndani, mtoto wa watu.
Sio kweli. Mama K kafanya. Ulimuona wewe msukule mundani kwa Mama K?
Sasa si kila mtu anamzungumzia.
Anazungumzia lakini huna uhakika, hujamuona. Umemuona?
Sijamuona, lakini watu wote wamsingizie kama nani? Kwa nini wamsingizie wasiwasingizie watu wengine? Mimi siwezi jamani, siwezi kukupa jibu lolote.
Basi kama utakaa hivyo na upumbavu wako.
Basi sawa. Nakubaliana na wewe.
Haya, nataka jibu. Nakupa siku hizi mbili uletee jibu mimi.
Ndio maana nimekuambia kwamba niachie siku mbili nitakuletea jibu.
Sawa.
Lakini sio kwa sasa hivi, acheni nikafikirie kwanza. Lakini mnakuwa kama mnaniforce, niachieni kwanza nipate maamuzi ya kwangu mimi mwenyewe.
Sio nakuforce. Kaa hivyo hivyo.
Kumbe sasa hapa mnafanya nini?
Kaa hivyo na uzembe wako. Utanitafuta mimi.
Unajua wasiwasi ndo akili. Mimi na wasiwasi, sina mtoto mwingine zaidi ya wale wawili tu. Ndio tegemezi langu kubwa. Mwenyewe nikitoka huko nafikia kwa watoto wangu. Sasa nyinyi mkiniambia nitoe mtoto sasa hivi itakuwaje? Nitamtoa nani? Au nikimtoa mume haya mimi nitakuwaje?
Alo kwambia atolewa mume au mtoto nani? Sinataka unijibu.
Basi sawa. Niachie siku mbili, nitakupa jibu leo na kesho. Nitakupa jibu jioni.
Wewe mserikali. Ya, subiri mwanangu. Kuna mazingira nikupange. Vipi mwanangu? Naona kama kawaida. Fresh eh? Ila mwanangu, kwa ripoti mimi nimezipata sana mwanangu, unafeli kama ndo kweli yani.
Habari gani tena mwanangu?
Da, mwanangu mimi nimesikia unatembea na mke jamaa yule nani yule. Nani? Sakulo yule, unatembea na mke wa Sakulo.
Mwanangu mbona unaleta snitch mwanangu? Mke wa mtu unamwongelea mke gani? Msakulu demu wake mwanamke gani unamtaja wewe?
Nani huyu? Chiku.
Kwa hiyo unakuja hapa unamwongelea Chiku.
Ya.
Unajua mwanangu, sikia nikupange kitu. Hii dunia, sawa?
Natambua hilo.
Kila mtu anafuata anachokipenda.
Au sio?
Uwezo ukamforce mtu afanye kitu ambacho hakipendi au vipi? Mimi usinione mwanao nakaa hapa nakula mwanangu kupitia ule demu. Mwanangu unazingua sana ujue. Sikia nikupange kitu ujue boy. Hii dunia, sawa? Mimi sijamfuata mwanaume kumtongoza niwe naye mpaka ifikie hatua nichukie kama hivyo. Mwanamke wake mwenyewe ndo kanifuata mimi, au sio? Kwa hiyo kimazingira we niache mimi na mapenzi yangu. Alafu kuhusiana na wewe mshikaji wako sijui kama ni mwanao ndo kama kukutuka kutuma sijui uje kunitisha mimi au uje kuniletea mimi usnitch mambo kama haya hapo mimi sikuelewi.
Ha? Mimi nakupanga tu mwanangu. Cha mtu mavi, cha mtu sumu.
Mwanangu unayumba. Kama mke wa mtu sumu, mimi mwenyewe maziwa. Yaani manake ukiniletea sumu siwezi kufa. Nabaki kama nilivyo. Usinione mimi mwanao nakaa hapa napata pata viugali vya mchana napata na vichai, ukafikiri mimi ninatenda sijui uko natafuta hela. Hamna. Mimi yule mtoto ndo ananisaidia mimi mwanangu. Yule mtoto ndo ananiweka mimi hapa. Ndo napata na chenji chenji napata kula mwanangu. Alafu unakuja unaniletea snitch sijui mwanangu mke wa mtu vipi kivipi mwanangu mbona unaniletea snitch? Mwanangu unanichalazia kinyama. Kama vipi sikia? Kama ndo umetumwa. Kamwambia yule bwana aingiliki.
Hivi wewe unanimind hadi mimi baridi. Ila mimi nakupanga sababu ndugu yangu, na siku zote anayekukataza mabaya, ujue wewe ndo anayekupenda.
Mwanangu wewe snitch. Mimi nakukataa kia Mungu mwanangu wewe snitch.
Au sio? Baridi. Ila mimi sitaki ndugu yangu tupotee. Ila unapoelekea huko.
Mwanangu
Oho. Haya bwana.
wewe nisikilizie mwanangu.
Poa. Wewe
Kama mshikaji ananitafuta nitafute, atajua yeye. Lakini mimi nakupanga. Yule mtoto kwa vile kanielewa mimi kama mimi naishi naye. Alafu kama nikija kukutana naye na mshikaji utajua mimi namaliza vipi.
haya, kwa kuamisha kuambia ndugu yangu, baadaye mimi sitaki kuja kupata lawama tu.
Wewe snitch mwanangu.
Hai poa tu. Ila bwana watu wakeza watu bwana.
Kama nilivyokuambia dada yangu, ndio nimekuja hapa nikukuomba msamaha. Sakulo mwanangu mimi yule namjua tabia yake. Sakulo kwa kupiga piga mke, tena yeye yuko vizuri kweli. Na mimi kila siku namkemea, sitaki tabia ya kumpiga mke. Ana matatizo kakufanyia matatizo, nenda wazazi wake wapo kwangu pale, njoo umlete tuje tuyaongee tuyamalize. Lakini Sakulo haelewi. Mpaka jana nimelishuhudia mwenyewe ili tukio. Kiukweli hata mimi linaniuma. Nimeona ngoja kwanza niende kwa mzazi mwenzangu nikamuombe radhi. Unisamee mimi.
Yaani kwa kweli mimi roho inaniuma sana kwa kitendo alichokifanya mwanao. Na bahati yake wewe umekuja kuomba msamaha kwangu au umekuja kuomba radhi, lakini vinginevyo nilitaka nimuonyeshe. Yaani Sakulo anakuja kumpiga mwanangu mbele yangu mimi? Eh? Hiyo ndio heshima. Eh? Hata kama amemkosea Yule ana wazazi. Lazima amlete hapa nieleze ni kosa gani alilofanya. Yaani bahati yake. Mimi nimemuozesha yule awe kama mke wake. Leo nimemuozesha naenda kumfanya kigoma cha daku. Eh? Mimi mamake hata siku moja babake hajanipiga kiasi kile. Yeye kwa nini anampiga mwanangu namna hiyo? Kama kamkosea ni kiasi ya kuja kunieleza mimi. Na isitoshe licha wazazi ana mshenga yule. Kwa nini asimpeleke kwa mshengake? Anamleta na makofi, mateke. Ndio ndoa inavyosema hivyo.
Ndio maana dada yangu yote mimi nimeyaona. Maana mimi nimetoka zangu na safari yangu. Nafika nyumbani tu kabla sijaingia ndani, yule mwanao wa kiume anakimbia. Kaja mbio, nashanga vipi? Anaambia Sakulo anampiga mkewe. Tena kampiga kwa kuchanganyikiwa, anasema ana hali mbaya, hata hivyo yuko hospitali. Kiukweli mimi sikuweka mfuko ndani. Nilikuja moja kwa moja na niliona kweli hilo tukio nimeliona. Mpaka nimeliingilia kati mimi. Sakulo, Sakulo wewe mwanangu mimi.
Sasa maelezo mengi yasaidie. Unachotaka nini?
Mimi nataka tupange siku lini tuwaite watoto wetu tuje tukae nao kikao hapa. Nimemkanya sana Sakulo na akishapiga magoti kanambia mama sirudii tena.
Kwa hiyo tunawaita lini hapa?
Tutapanga tu siku, mimi ninakusikiliza wewe.
Yaani inaniuma.
Najua.
Inaniuma sana. Tuwaite kesho kutwa kwa Jumamosi.
Najua hiyo. Sawa.
Mwanangu yule dada yako aibika mwanangu kule kati wewe mtoto umevinywele vinywele yule.
Nani?
Yule ana kipenzi penzi hivi shoba shoba mifoni mifoni.
Janja.
So janja bana nani yule?
Nani?
Janja mwanangu mkule dada yako kule chakani.
Anafanya nini?
Anamaliza. Anamaliza dada yako shaharibika. Sasa kamshika kiuno. Umeona?
Dada yangu huyu.
Asikubali mwanangu kutoka kama mwanangu kazoea. Maliza fanya haraka kamalize. Hawezi kukubali.
Nipeleke nikaue, nipeleke nikaue. Nipeleke nikaue.
Wewe nini?
Wewe. Go.
Ndugu zangu vipi tena, mbona uko wapi, kuna nini?
Sio nani mdogo wangu yule semeni.
Kafanya.
Amemfunga bwana. Sasa nini wewe bwana?
Huyu vipi kwa?
Yule mdogo wangu bwana, yule mdogo wangu si unajua anasoma.
Kule polini polini.
Kwa hiyo kusoma mimi natumia gharama zangu. Huyu bwana huyu amemfuma mdogo wangu mimi semeni yule.
Ndio.
Yupo na mwanamume porini. Kwa hiyo ninachokwenda kufanya mimi huko, serikali ndio itakayenitafuta, sio mimi nitafute serikali.
Ndugu yangu sikiza nikwambie. Wewe ni mtoto wa kiume.
Nalijua hilo.
Moyo wako unatakiwa lazima uwe na chumba na sebule. Unaposikia vitu kama hivi hapa, yani pata sheria mkono wako.
Mimi naenda kuchota maji.
Ukitena
Wewe tulia kwanza hapo. Mimi natumia gharama zangu. Dada mwenyewe unatambua kwa hapa kijijini hela kuitafuta ngumu. Lakini mpaka sasa hivi anachonifanyia yeye sio. Yaani mimi natumia gharama zangu ili mradi yeye mdogo wangu aje kuishi maisha mazuri. Wewe mwenyewe unajua katika familia yetu, baba ndo mimi, mama ndo mimi, namlea ndugu yangu.
ndio.
Yeye anakuja ananifanyia vitu vya ajabu. Mimi hela natafuta. Ada ya shule nyingi, mimi natumia gharama zangu. Alafu yeye analeta upuzi. Toka kwa wangu.
Pole pole huko mnakokwenda kikali hiyo.
Wewe kijana kuja huku. Twende bwana.
Jamani, unani dukani pia kupigia ngoma, umbea tunamsumbua. Jamani, kijiji hiki watoto wasiosikia hawa. Yaani sio kila kadri wao shinda mazao yako.
Huku.
Niachie huko. Niache.
Maelezo yako wapi?
Maharage gani kuniachie?
Kakupa malageti.
Maharage nani?
Wewe umekamata?
Wewe wewe kaka nini? Kaka nini? Sasa kwa gharama kusomesha wewe ujue.
Nilikuwa tu ananiuliza kitu.
Kuuliza kitu mapolini?
Hamna.
Na huku uko unaenda wapi? Ha?
Tayari.
Unaenda
Tayari.
Hamna kitu.
Sahina Sema nini?
Ananiuliza.
Wewe utaenda kunieleza nyumbani sasa kwambia. Hapo na ule mshenzi wako ule nikimkamata na mpango wa pango mabega. Tulia. Utaenda kunieleza. Wewe.
Niambie.
Shwari za siku.
Safi. Upo hapa hapa?
Nipo shoga yangu, uonekani?
Ah, shoga yangu, kazi za shamba zimenibana.
Mpaka nakuonea ile hamu.
Kwanza nilitoka kidogo unajua. Ah, sasa nimerudi nimekuta majani kwa shambani. Ikabidi niwe bize huko.
Shoga yangu kwa kwangu limejaa ile ubupo nakwambia, yani ukilichelewa kulilima tu uingie shambani.
Sasa ulikuwa wapi shoga yangu siku zote wakati upo hapa hapa?
Unajua eneo la kwangu huku nyuma unalima, mbele unalima, nyuma linaota. Mbele unalima, nyuma linaota. Mpaka linakera.
Nalo neno tunakuwa mpaka tunasauliana. Masuala ya shamba. Shoga yangu kwanza tuachane nayo. Kuna kitu nilikuwa nakutafutia. Yule bibi yule unamjua yule bibi Nyanketo. Shoga yangu kila ninapokutana niambia niingia kwenye masuala ya ushirikina. Kila ninapokutana naye niingia kwenye ushirikina. Mimi niingia kwenye ushirikina kweli jamani, hapo nilipo unavyoniona kweli jamani? Niingie kwenye ushirikina baadaye masuala hayo wanasema unatoa watoto. Mimi watoto wenyewe wawili pamoja na mume wangu tuko si wanne. Haya leo nije niingie kwa nikija kuambia masuala ya mtoto. Mimi ndio hicho nilikuwa nakutafutia ile bibi ananikera. Hivyo hapa nimewambia niwapeni siku hizi siku mbili nitawapeni jibu lenu, lakini nilikuwa namaanisha nini? Nikutafuta wewe unishauri.
Shoga yangu, yule bibi anatisha hapa kijijini na tena hafai. Na katika mimi katika mwanzo katika mawazo yangu siamini ushirikina. Si unanielewa? Na siamini kama uchawi upo. Leo shoga yangu ingie kwenye uchawi. Kama unavyosema watoto wako wawili na mume wako watatu, utamtoa nani?
Shoga ndio hapo
Unakitegemea nini? Kitakusaidia nini wewe baadaye? Hivi wewe uje kumtoa mtoto wako au mume wako? Shoga yangu, uchawi au kufai. Achana na yule bibi. Ukimwona mkimbie kama ukoma. Nyanketo hapa kijijini hanaogopwa kama ukoma. Yule bibi mtu mbaya sana. Nyanketo masuala ya uchawi watu wanamkimbia watoto mpaka kwa wakubwa. Hivi leo shoga yangu ingia kwenye uchawi. Hapo ulipo una watoto wawili na mume wako watatu. Ukija kuambia mtoe mtoto utabaki na nani? Unategemea nini wewe? Usikubali shoga yangu. Mambo ya uchawi hayana maendeleo hata siku moja. Achana naye yule bibi. Kama utausikiliza, kama utaukataa basi.
kisingizio chao. Haya shoga yangu, kisingizio chao nisikilize kwanza. Kisingizio chao, mimi nitaheshimika hapa kijijini, wewe nitakuwa mtu mkubwa na kila mtu atakuheshimu. Hivi kweli tutafika kweli?
Shoga yangu, yeye Nyanketo anamheshimu nani? Ndio kwanza anakimbiwa. Heshima yake ndio iliyopo pale. Anakimbia kwa sababu mambo yake ya uchawi. Mtu anamuogopa, utaogopwa. Utakimbiwa kama Nyamketo. Mtoto mdogo anakuzomea shoga yangu, hayakufai. Si unanielewa?
Hapo sasa inaniingia. Ndio maana ninakupendeaga hapo tu mimi. Umeona? Hicho ndo ninachokupendea mimi. Lakini bila wewe mimi ningeshaingia. Maana kila napo msisitizo, unajua msisitizo shoga yangu? Msisitizo, oh, usipo nani, usipoingia nitakuonyesha. Ona, usipoingia nitakufanyia sijui hiki. Hivi kweli jamani, si mimi ningeshapozeka ningeingia hiyo.
Unajua yule bibi mbaya.
Maana ananiambia kama usipofanya hivyo ninakupa siku mbili. Nikamwambia ah, subiri kwanza nikajifikirie ili nikutafute unishauri.
Yule bibi mbaya. Yule bibi hafai. Lakini ushauri kama nilivyokuambia, sina mengi. Kama umenielewa ndio hivyo.
Basi shoga yangu, mimi nimekuelewa na haya naenda kuyafanyia kazi. Hicho tutaongea vizuri.
Aya basi. Hapo ndio kupendegea hapo tu.
Habari zenu jamani.
Dasikuache wewe ndo pacha wangu.
Pale. Kufika pale mwanangu nikasikia simama. Nikasimama nikasikia toa mfuko mfukoni. Toa mfuko mfukoni. Mfuko mfukoni. Toa mfuko mfukoni. Umeona? Kumbe mkono mfukoni. Nimesahau babu. Umeona? Ndio.
Wewe unazingua na wewe.
Ah. Umeona kumbe sio story hiyo, tulikuwa tunazungumzia mpira. Umeona sasa jamaa akapiga goli, alipopiga goli akavimba tumbo.
Sikiza mwanangu. Unajua unazingua. Yaani unazingua kishenzi mwanangu.
Unanitia mimba, unanikanyaga.
Sasa wewe mwanangu kunifanyia vile ndo maana yake nini? Eti. Wewe kama yule demu unamtaka bora useme tu mwanangu.
Umekufanya nini sasa?
Kulipo kunifanya vitu kama vile umekuja na bla zake mmenikanyaga vizuri. Sasa ndo nini mwanangu? Alafu station rafiki yangu kinoma noma. Tunashinda wote tunakaa wote afu marafiki kitambo. Ule kaja juzi tu mtoto wa juzi tu kaja mtoto ule pale alafu unakuja mwanangu unanitambia rafiki yangu. Sasa ndo nini?
Na mimi nimesemaje? Mimi yule mtoto mimi ananitaka, wewe jui tu.
Ah, unaona sasa? Unaona sasa habari zako. Au demu unamtaka wewe yule demu.
Ah! Simtaki. Yule namtaka nini? Mtu yenye sura ya babu. Unaona kisigino changu? Angalia sura yake. Kisigino kizuri.
Sasa ulipotaka kunichomea ndo maana kuna maanisha nini sasa?
Ndio ananitaka.
Unaona sasa kadako, unaona sasa? Sio kama yule mtoto anakutaka wewe, mtoto unamtaka wewe.
Ah.
Ndio maana wakada kwa kakake ukaja kunichomea mimi. Sasa nakwambia vipi mwanangu?
Mimi ni jamboi.
Sikiza nikwambia sasa, yule mtoto mimi ananikubali mimi kinoma noma na tunapendana kinoma noma na nakula vyangu vingi. Kuhusu mavazi kila kitu unavyoona mpaka simu nataka nimnunulie.
Kubwa jinga tu. Wewe kubwa jinga tu unatoa toa, wewe kubwa jinga tu. Mimi mtoto mwenyewe ananitaka, kachanitongoza mara 8, kanitongoza, nimemkata mara ya kwanza, nimemkata mara ya pili, nimemkata mara ya tatu, mara ya nne kaja kunibusu hapo.
Mimi au sio? Sasa sikiliza nikwambie kitu.
Kanibusu mara ya tano, kaja geto mwenyewe, kafungua mlango, kanikuta nimelala. Umeona nifanyaje? Ndio swala akanakimbia swala. Umeona?
Wewe acha ujinga bana, swala nini?
Kanikuta nimelala, umeona? Kanikuta nimelala. Nilikuwa nimelala pale ndo akaingia ndani akatoka.
Acha na mimi bwana. Wewe unasogeza kuongea na mimi wewe.
Huyo. Huyo kubwa jinga huyo. Hilo.
Oh, Masakulo. Safi shoga yangu kwema. Umeadimika namna hiyo. Na shoga yangu nani kuona njoo kidogo maana kuna kitu kimenikwaza hapa, nilikuwa natafuta lini nitakuona nikwambie shoga yangu. Unapendeza nakwambia.
Vibaya hivyo.
Shemeji ajitahidi kuja. Shoga yangu bwana nilivyokuona. Maana mwenzako nilikuwa na kitu kinanitafuta hapa rohoni. Hivi nilikuwa nashangaa wapi nitakuona nilikuwa ni shoga yangu. Wewe acha.
Leta habari.
Si kuhusu yule mwanao Sakulo na mkewe. Nasikia una maugomvi maugomvi hapa katikati hapa.
Mwenzangu ndio ugomvi ulikuwepo, lakini sasa washaumaliza.
Hivi unajua zaidi kinachomchanganya yule mkwao kitu gani?
Ni wapi mwenzangu?
Ni yule mtoto wa jirani yetu hapo, Mzee Mbonde hapo.
Mzee Matimbwa.
Ndo huyo huyo.
Aha.
Yaani anamchanganya.
Yule msuka matenga pale.
Umeona eh? Ndo yule yule nakwambia asikii wala haoni na hata anachokipata cha maana mwa mkwe wako yani hakuna. Watoto wetu hawa.
Hey.
Asikii wala haoni ninavyokuambia. Na anachokipata cha maana wala hakuna. Unajua watoto wetu hawa.
Ndio.
Lakini sasa tatizo la mwanao sasa. Kinachomuumiza zaidi mwanao wewe ya shauri, yani miguu tu kupiga tu alale chochote. Lakini hiyo sio, yani hiyo sio tija kabisa kwa upande wa nani? Wa maisha yetu ya sasa tunavyoishi, kwa sababu akifanya hivyo, yani kwa kitendo cha kupiga tu hadharani ni kosa la jinai. Alafu mili yetu yenyewe sasa hivi kama unavyojua tena nataka sababu tu. Mwanzo tu mwisho unajua wenyewe.
Ni kweli.
Atakuja kuua apate kesi.
Sasa.
Na mambo ya kupigana hadharani si unajua tena shoga yangu. Ehe, kwa hiyo kae na mwanao pole pole uzungumze naye. Lakini mwenzangu mwanao amekwama kwa mwanamke yule, hasa kwa mfano tunavyomjua hapa mtaani. Kazi ipo.
Lakini naomba unielewe, yani ninachokiongea unisikilize kiumakini. Kuna jambo moja ambalo sisi binadamu tunashindwa kulielewa,
Ndio.
hasa tukielekea kwa upande wa mwanamke yule, mka mwanangu yule, umeona yule wanamchanganya hao mabwana hao, kwa sababu yule yupo kwa mtu, na wanaume wanapenda hasa yule mwanamke aliyekuwa mke wa mtu.
Ndio. Kweli kabisa. Umeona eh?
Sasa yule mwanangu kila ninavyo, kwa sababu mimi yule ninaona kama mwanangu wa kuzaa mwenyewe.
Ndio.
Mimi sina kawaida ya kumchukia mkamwana hata siku moja. Nampenda mpaka basi, kwa sababu yule ni mwanangu, wazazi wake ametukabidhi sisi. Umeona eh? Yule ni mwanangu. Sasa ninakaa naye mara kwa mara, mwanangu usiadaike, usidanganyike.
Umeona eh?
Eh? Sasa yeye haoni wala hasikii, atakuja kujuta. Tena atakuja kujuta. Mimi ninamwambia yule kila siku ninakaa naye ninamvuta mka mwanangu, mwanangu kuna moja mbili tatu, lakini yule mwanangu mimi hanielewi, mka mwanangu yule hanielewi kabisa. Lakini ndo mnasemaje, atakuja kujuta. Hawa wanaomuona anapendeza mama, mtoto mashallah amejaza mama, mtoto ameumbika haifai.
Umeona?
Kumbe yupo kwa mtu, kwa mume ambaye ndo Sakulo. Lakini nasema hivi, atakuja kujuta, atajua kilichomtoa kanga manyoya yule. Mimi nipo hapa. Kwa heri.
Tena kwa siku hizi.
Kwa heri, nimeshamaliza.
Karibu shoga yangu. Haya poa.
Bwana, maisha kijijini hapa mwanangu sio poa.
Ah, kabisa.
Alafu watu leo tunafanyaje? Maana hali imekuwa ngumu kidesign.
Nilichokipanga mimi hapa, baada ya wiki 2 naondoka kabisa. Naelekea Dar.
Unaenda kufanya nini? Hata uko Dar unapokwenda unafikia kwa nani?
Ndugu yangu. Maisha popote pale. Mimi hapa natoka naondoka zangu, nitaenda kujua huko huko.
Ah. Alafu sikia ndugu yangu ufanye kitu. Hivi unamjua yule mtoto Zweta yule?
Zweta.
Ndio. Kale kembamba mbamba hivi kimismisi fulani hivi.
Zweta. Nishampata.
Unampata yule?
Nampata.
Basi mwanangu ile shemeji yako.
Ah?
Mimi nacheleshaga tena.
Wewe mwanangu?
Bwana, mimi ndo milaba.
Sikia sasa. Usiseme maneno mengi. Kisi sizioni. Niambie.
Sikia.
Umempata vipi?
Yule mtoto nikutana naye mitaa kati hapo. Si unajua? Nikutana naye nikamstopisha mwanangu, nikatema voko mwanangu.
Acha.
Nikatema voko.
Acha.
Ah, mwenyewe kazikubali. Kakubali mtoto kalainika. Hadi sasa hivi yupo na mimi. Umwambie chochote kuhusu mimi.
Au sio?
Yeah.
Ila baba, kumbuka ule uwanja tunagombania wengi, sawa? Isije kuwa unaonea una nani tu unaongea.
Yaani mimi sio kwa wanaongea. Yaani wewe hata hapo kama anapita hata leo hii, wewe mfuate. Alafu atakueleza tu kuhusu mimi.
Salama.
Salama. Zweta.
Salama nasemaje?
Zweta, mimi nakupenda.
Jana vile nilikwambiaje?
Tatizo moyo Zweta.
Mapenzi hayalazimishi. Sikupenda unasemaje?
Zweta, tafadhali Zweta.
Sitaki unishike.
Zweta, usinifanyie hivyo.
Hajisafishi. Utakate afu vile unifuate.
Na mimi binadamu.
Nitakupenda. Binadamu hiyo kweli.
Na haki ya kupenda Zweta. Zweta. Zweta.
Vipi baba? Vipi mwanangu? Una maajabu mwanangu.
Huo ni shamba.
Uje nikomoa bana.
Kwa siku leo kwa mikosi kwangu.
Salama, karibu.
Asante. Nakuwa unaenda shamba.
Ni wajibu wangu kila siku, sina kazi ile.
Vizuri. Asante, nilikuwa na maongezi na wewe kama dakika 5.
Kwa shambani dadangu. Sasa
Kuna usalama wa kutosha.
salama huko. Basi. Samahani dakika moja. Nakuja. Hapo. Wakati tunaongea mimi nafanya mambo yangu. Karibu.
Asante.
Ni karibu sana.
Asante. Mimi nimekuja bwana. Kuna kitu nataka tuongee.
Sawa.
Unajua Sakulo, kuwa na mzazi ambaye haeleweki hiyo ni mipango ya Mungu. Ila kuwa na mpenzi ambaye haeleweki hiyo ni mipango yako. Hivi unafurahishwa na mambo ya Chiku anayoyafanya? Maana Chiku amekuwa ni mtu wa kukudhalilisha kila siku. Mara kwenye sijui wapi, mara kafumaniwa, mara sijui anakutoa amelewa pombe huko, mara hivi, yani mambo ya ajabu yote, yani tabia zote chafu anazo Chiku. Sakulo, unalichukuliaje hili?
Kuna kitu kimoja nikwambie. Kitanda usicholalia huwezi kujua kunguni wake. Yaani iko hivyo tu. Chiku ni mke wangu. Tumeelewana eh?
Najua
Chiku ni mke wangu. Alafu isitoshe matatizo ya Chiku, mambo yake, shida zake nyinyi haviwahusu. Ujue mzigo mzito haujuai mbebaji, na sio nyinyi. Mimi binafsi nimeridhika nazo. Kama sio nini, sio lazima mambo yake anafanya fanya huko mtaani huko sio nini. Mimi binafsi tu nimeridhika nazo. Sio kuna lingine?
yapo mengi tu.
Niambie.
Mimi sitaki kuzunguka mbali.
Sawa.
Nataka kuambia tu kwamba nakupenda. Na naomba hiyo nafasi ambayo Chiku anaichezea kwako unipe mimi. Acha kuwa na mtu ambaye anatesa moyo wako kila siku. Acha kuwa na mtu ambaye anakudhalilisha kila siku. Wewe umekuwa ni mtu wa kunungunika kila siku. Watu wanakucheka kwa sababu ya Chiku. Chiku nani?
Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa sababu duniani ni wanawake wachache mno wenye uthubutu kama wako. Maana yake wewe umezungumza kitu ambacho kipo ndani ya moyo wako. Nashukuru kwa hilo. Na mimi siwezi kudharau hisia zako. Nimezipokea. Ila kuna kitu kimoja. Iko hivi, kwenye moyo wangu mimi kuna nafasi ya mtu huyu mmoja tu. Mtu wenyewe ni kinyozi. Hauna nafasi ya mtu yoyote yule. Alafu mimi sitaki nikuongopee. Nitakutesa tu. Kwa sababu sitokuwa na mapenzi ya kweli kwako. Mimi nafahamu jinsi gani maumivu ya mapenzi yanavyouma. Nafahamu vizuri, sio mgeni. Sitaki nikuumize. Nasikitika kukwambia kwamba haiwezekani.
Sakulo, usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo.
Nisikize kwambie kitu. Mimi na sura hizi Na sura mbili. Tumeelewana? Umekuja kistaarabu, tunaongea kistaarabu. Swala la kushikana shikana mimi sitaki. Ukileta ujinga nitakufanya kitu kibaya.
Sakulo, nakupenda.
Wewe. Wewe una akili. Umetumwa? Kwani wewe nitakuua mimi wewe. Wewe. Unakuja nikupeleke wapi mimi wewe? Mfupi kama nukta. Mweusi kama ya mbwa. Wewe. Mkongo mweusi sio sawa na wewe. Nenda huko. Wewe chizi nini wewe? Ala.
Chabe. Chabe. Chabe.
Karibu.
Asante.
Mambo.
Poa, sasa hivi.
Salama.
Chabe
Vile umemkuta yuko ndani kalala.
unaweza kuniitia?
Vile sina time ya kumuita. Mimi vile naitwa Zueta, kwani kuna nini?
Sina maana kwamba Zueta jina lako. Yaani wewe ni nani yake Chabe?
Chabe vile ni mpenzi wangu.
Unasemaje wewe?
Ndio, kuna problem yoyote?
Unasemaje wewe? Unasemaje wewe?
Eh.
Naomba niitie Chabe.
Sina time ya kukaa kwenda kumuita Chabe.
Unasemaje?
Ndio hivyo. Alafu usininyoshe kidole.
Wewe unasemaje?
Usininyoshe kidole.
Usinionyeshe mimi.
Chabe!
Chabe, mniache! Chabe, mniache! Hebu niache! Wewe nani? Hebu niache! Nani? Nataka kujua huyu ni nani?
Chabe mwambie ni nani, sio unashangaa shangaa nini hapa? Unashangaa feri hapa.
Huyu nani? Demu wako? Unasemaje? Mtamtaka wewe.
Nimekuchoka! Nimekuchoka! Sikutaki! Sikutaki. Na huyu ndio demu wangu mpya.
Mwamu. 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 Wewe Mwamu.
Oya.
Njoo bwana. Njoo Mwamu haraka bwana.
Mwamu vipi?
Njoo haraka Mwamu.
Kuna nini?
Njoo mara moja bwana Mwamu, kuna maneno nataka. Njoo kwanza.
Ah, ongea bwana, kuna shida gani mwamu? Niko chooni huku mimi.
Mwamu njoo. Njoo mara moja pasta.
Kuna nini kwa?
Wewe Mwamu hebu njoo basi. Hata ondoke rafiki yangu.
Niko chooni mimi huku msalani bwana.
Mwamu njoo, vaa nguo haraka, njoo Mwamu.
Kuna kitu gani mwamu niambie?
Wewe njoo sasa.
Ngoja basi kwanza nimalizie.
Ah, poa.
Ah.
Unachelewa Mwamu, hebu njoo kwanza Mwamu. Fanya haraka. Mwamu njoo bwana.
Ah. Mambo yako mengine bwana, rafiki yangu bwana. Sikuelewi.
Safi. Kwanza una kifua Mwamu?
Kitumbo hii.
Unataka ukawa na kifua kumbe kidali tu.
Haona kidari bwana.
Yaani unaitwa chai nayo, maana una hela pombe kwanza Mwamu.
Ah, mwamu kikulimia shilingi 10 kipande sina.
Aya. Unajua kabisa mimi mwako napenda sana pombe, afu usiongee kitu chochote zaidi ya pombe. Tuachane na anyway. Eh bwana, nimemkuta dada yangu yuko hapo kwenye majani kuna mwanamume mwingine. Sasa hivi ninavyokuambia. Habari ndio hiyo.
Unasemaje?
Kwa nafikiri natangaza matangazo ya vifo au msiba hapa. Nakwambia vipi? Nimekutana na dada yangu hapo kwenye majani yale ya fence yale. Yale madogo madogo yale ya kuna wile ya kupiga picha yale.
Kwa mzee Tom pale.
Ndio nimekutana pale pale dada yangu yupo na mwanamume mwingine wanavyoona wanacheza kuchikuchotae.
Ah. Ah.
Afu mwanangu umekaa tu hapo umeweka kidali mbele unajiita mwanaume, mwanaume fake hiyo.
Mwamu sikia. Mwamu kuna masiara?
Na mimi msiba.
Ah, ngoja kwanza. Kuna masiara, kuna ukweli.
Hata kama kuna muda wa iti.
Mwamu mimi nakujua vizuri mwamu wewe. Mwamu ujue yako masiara mengine ni ya ukweli. Umemwona ukweli au maneno yako?
Eh bwana, sikiza nikwambie kitu Mwamu. Mimi sikuongopei. Na hivi tunavyokaa tunaweza tukachelewa na tukamkosa. Na kama dada yangu yupo hapo kwenye majani kuna mwanamume mwingine, mimi nitakuongo. Wewe bwana, hebu nenda kachukua shati haraka tuondoke bwana.
Mwamu ngoja, mwamu kweli?
Tuondoke bwana, chukua shati, chukua shati tuondoke bwana.
Mwamu kweli?
Unachelewa vipi? Tuondoke. Wewe vipi tunachelewa bwana wewe?
Mdogo wake Miraba huyo. Mango
Poa.
mzima. Nikwambia hicho.
Unaishi gani na mimi?
Subiri sasa, mwanaume anapoongea mwanamke anakaa kimya.
Haya, unaombea gani?
Ah, mdogo wake Miraba.
Nakusikiza.
Nibusu hapa kwanza nikuoneshe maajabu.
Nikubusu?
Nibusu nikwambie kitu. Mtoto mjicho mjicho.
Kitu gani?
Nibusu. Wewe ukinibusu nitakupa bonge la jambo.
Una habari?
So habari tumia habari.
Ole wako sasa nikubusu afu usiniambie.
Shika ewe. Da.
Haya, niambie.
Mdomo mdomo ni jicho la kwenye mkono. Mimi na mimi ni ubusu.
Haya, niambie.
Sikiliza Neema. Nimesahau. Nikumbushe.
We nini? Ha?
Nimekumbuka. Asante sana. Nione, unajua Neema wewe mtoto mzuri hapa kijijini.
We mimi sio Neema.
Nani?
Semeni.
Semeni. Mimi bwana naruhusiwa kusahau sahau, sahau nikumbushe.
Yaani unafanya na marehemu?
Basi ndio marehemu Neema si alifariki pa mzee Chomoni pale.
We nini? Ha?
Nimekumbuka.
Hey. Ah ah.
Asante. Asante kwa kunikumbusha. Sasa sikiliza. Unajua hicho jiji ya makaa ya moto. Wewe mtoto hapa kijijini, wewe mtoto mzuri sana. Umeona pale mkungu wa ndizi umefanana wewe mtoto yai pipo, nini ile pipo, nini ile epo wazungu wanaita, mimi naita pipo. Umeona? Hata hapa kijijini hapa atakuwa na mtoto na mtu yoyote mtoto mzuri kama yeye atakuwa na mimi. Mimi nitakupa shamba lile pale lile la baba la mahindi, unakuwa ndo mmiliki. Wewe ndo mama mtu, yani mama lao ile nyimbo ile. Wewe ndo mama lao. Mama lao, umeona eh?
Wewe hapa kinatoka uwe na mtu kama mimi aliwata ni gogo libali.
Yaani mimi niwe na wewe.
Lazima naongea na nani? Naongea na shetani au kivuli? Moyo wangu ule pale ule. Moyo wangu ule ndio Ya ndio ndo ulikuwa unakutaka wewe.
Ule pale wakati hapa.
Nakutaka wewe hapo tuzae watoto. Kisha za watoto tunakuwa mapacha, watoto wanakuwa mapacha, sisi tunakuwa tumependana. Alafu tumeoana, tukishaoana, ndio ile shamba la mahindi la baba nakupa wewe, ndio unakuwa na miliki.
Wewe unalo lakini alikufai. Ndio unadhani mimi naweza kutumia vitu visivyofaa?
Hayo matusi ya kijinsia. Sababu hata mwenyewe ukijiangalia sura yako yenyewe imefanana na mpata jamaa mmoja alimgomea Mungu
Hii, wewe vipi wewe?
akaganda hivyo hivyo.
Alafu sikiliza. Uwa ujinga wako nitawaambia Miraba. Usinizoee kabisa, yaani usinizoee. Usinizoee.
Sasa mbona unaleta utani wa kweli? Sasa Miraba afanya nini? Sasa mimi nimemtongoza Miraba hapa. Mimi nimemtongoza Miraba.
Hii sasa uje kama dada yake, uje kama dada yake.
Mimi wenyewe kwa siku tatu tu nakusaidia tu, angalia sura yako yenyewe fanya kama bibi. Mwangalie masikio yamekaa kama mkungu nani?
Na atakayekubali kuolewa na wewe nani? Wewe.
Mimi handsome boy.
Hapo ulipo kama unajua una miaka mingapi?
19.
Sasa wewe ni wewe mpaka hapo ujielewe. Mzee mzima miaka yako tu umesahau nyumbani kwenu. Mimi utanikumbuka kinioa wewe.
Nenda bwana. Mwangalie vile kimbao mbao mwiko wa pilau. Sasa mimi nitakutongoza mtoto kama wewe.
Mimi mzuri unifai, sio wazi yako.
Zunguka tena. Zunguka tena.
Narudia kwa mara ya pili.
Ndio.
Mimi sio wazi yako.
Asante. Ndio. Mtoto eh. Mtoto eh. Asante, asante vinguo virefu. Hiyo ndo vijola eh. Ukiingia kwenye 18. Babu yangu mzee Tobo Mbonde Kiwale, jirani yake, shangazi yake, mjomba wake, pale kwa dada yake, nyuma nyumba yake, peleka shamba lake, kwa bibi yake, shangazi yake, nyuma yake, kidogo binamu yake. Takoma. Mtoto unanipagawisha mtoto, ulikuja kujiona kama nipo India vile naimba chongi, chongi, chongi. Sasa hao niko naongea nini? Si njaa, si ngo na watahela, si nikaibe mahindi.
Mimi ndio. Mimi ndio. Yaani mwamu acha. Yaani kwa kuta.
Mwamu.
Eh?
Walikuwa hapa. Walikuwa hapa. Mwamu alikuwa hapa. Haki ya Mungu alikuwa hapa na tuna kwenye mti hapa alikuwa anazunguka.
Mwamu.
Mwamu walai wa bilai walikuwa hapa mwamu.
Mwamu nisikilize mwamu. Mwamu nisikilize mwamu wangu. Ukia kule nilikwambia mwamu. Kule kuna masiara, kuna ukweli. Nakuheshimu mwamu ujue. Umeelewa? Mwamu nakuheshimu ujue. Nitakuzingua muda si mrefu.
Mwamu alikuwa hapa kweli.
Nikuzingue?
Mwamu alikuwa hapa kweli.
Mwamu nikuzingue nakuuliza.
Walikuwa hapa kweli mwamu, nakwambia kweli.
Nitakukata singrendi. Nitakukata singrendi mwamu. Nikukate.
Hamna mwamu.
Eh?
Fanya hivyo mwamu alikuwa.
Nisikilize. Mwamu nisikilize. Ukiwa nyumbani nilikwambia kuna masiara, kuna ukweli. Kuna utani. Vitu vingine havina utani mwamu.
Mwamu nakwambia kweli walikuwa wanacheza hapa.
Wako wapi nionyeshe?
Walikuwa wanakimbizana mwamu hapa.
Tarehe ngapi mwamu?
Leo hata sijui.
Umezoea mwamu eh?
Mwamu sijazoea mwamu hata Mungu.
Mimi naongelea mwamu. Eh? Mimi naongea na wewe mwamu vipi? Ha?
Mwamu,
Mwamu vipi? Mwamu vipi mwamu? Michizi mwamu. Ha? Michizi. Eh? Nitakuua mimi wewe, fala nini wewe?
Mwamu, mwamu sio hivyo mwamu.
Eh?
Mwamu alikuwa kweli, mwamu alikuwa hapa kweli, mwamu alikuwa hapa.
Usifanye hivyo mwamu, usifanye.
Tulia. Tulia.
Basi mwamu basi.
Ndakata supu mifala.
Mwamu.
Tulia. Tulia. Tulia.
Mwamu sio hivyo mwamu.
Tulia.
Mwamu.
Wewe. Nisikilize kwambie kitu. Nisikilize kwambie, nisikilize. Mimi kijiji kizima iko anijua kama mimi nani. Mimi ndo Sakulo. Umeelewa wewe? Mbuzi kama nyinyi. Mbuzi kama nyinyi.
Ndio mwamu.
Sana wanatafuta. Tulia wewe. Oh, hizi mke wako si nini? Roho mbaya tu na roho pumbavu nyinyi.
Mnisamehe.
Ah, nini mke wangu? Yuko wapi?
Hayupo.
Kumtetea hiyo tu mke wangu kinyuzi nyinyi. Tulia kwanza uko fala.
Mwamu.
Nikamate nini wewe? Wote anijua ni pumbavu wewe. Hamna akili. Ni vipi nyinyi? Kidogo mtu wako nyuzi hivi, kinyuzi hivi. Anahusu nini? La, shida zangu mimi sio nyinyi. Watu kama nyinyi natafuta sana hii. Alafu na yule ndo mfano. Kuna wengine wengine wajinga wajinga, kazi nao wanaye. Hayo sina raha. Eh? Kidogo kinyuzi. Kidogo kinyuzi. Shida ninyi nini? Eh? Mnataka nini?
Ah, auntie.
Eh.
Habari?
Nzuri, jambo.
Jambo, shikamoo.
Maraba.
Shikamoo.
Maraba.
Ndo kwanza unafika?
Mwanangu ndio kwanza nafika.
Ah.
Ila sasa hivi natoka mara moja, nenda hivi. Nikirudi nakuja na mamako.
Unakuja na mamangu? Mamangu mimi?
Ndiyo.
Basi sawa, maana mimi naelekea nyumbani, utanikuta nyumbani, siwezi kutoka.
Basi sawa.
Sawa auntie.
Tafadhali jitahidi eh.
Ah, siwezi kutoka auntie, utanikuta pale pale.
Ah, sawa.
Sawa. Si unakuja na mama? Mimi nipo.
Haya.
Mwenzangu, unaona yani hapa nilikuwa ninakusubiri muda, yani nilikuwa sijaamini kama utakuja.
Ndiyo.
Nimekaa hapa nikasema hapa nijiandae kabisa. Akifika tu tunaondoka. Maana nina hamu na mwanangu miaka mingi. Wewe mwenyewe si unajua.
Najua kabisa.
Baba mtu toka tulivyoachana mpaka sasa hivi hataki hata kwenda kumuona mwanawe kipindi hicho. Wakati wa uhai wake alikuwa hataki. Tena anawaambia watu kabisa, sitaki nimuone amekuja kuja kumuona mtoto. Hana mtoto huku. Na akija nitamkimbiza na panga. Jamani, ananifanyia hivi kama hatukuzaa. Ananifanya kama mtu ubaki wakati mimi yule mtoto wetu sisi tumezaa, watu mkizaa ndugu.
Ndiyo.
Sasa leo ananichukia kiasi hicho, kuna baya gani nilomfanyia? Wakati mtoto mimi mbona simkatazi mwanae? Tena nilimweka wazi nikamwambia kama unataka kuja kumuona, we njoo muone.
Lakini yule baba hatari. Yaani ananifanyia roho ngumu hatari. Na ananiambia watu, ananiambia mama, ukienda huko mama utakimbizwa na panga. Yule baba kakukamia vibaya. Basi mpaka sasa hivi hata nikimwona mwanangu simjui. Haki ya Mungu.
Pole sana.
Mimi nashukuru.
Yule baba wa watoto mbona kashafariki muda sana. Na hivi ninavyokuambia, Kaju yuko hapo kwenye nyumba ya bibi yake.
Hey.
Na nimemwambia hasitoke, nakuja na mama yako sasa hivi.
Masikini. Hata siamini jamani.
Basi twende hivyo.
Yaani mimi leo. Haya, basi mimi nashukuru na twende.
Naomba tusipoteze muda, tufanye twende tumwai, maana yuko peke yake yule mtoto pale.
Tulia hapo hapo. Usitikisike. Usishike kitu chochote kile. Utulie hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Wewe. Usitikisike. Usitikisike. Yeah. Sogea. Tulia hapo. Tulia chini.
Sifanye chochote lakini. Sasa mimi sifanya naye chochote. Ah, ya Mungu tena.
Sogea.
Mimi sijafanya naye chochote mke wako. Nilikuwa nimetoka naye tu, nimekutana naye hapo tu mnasindikizana hapa, nilikuwa napeleka kwako. Haki ya Mungu, mimi sijafanya naye chochote brother.
Kwani mbona hivyo wewe? Eh? Wewe. Sogea huku. Sogea huku. Wewe. Tulia.
Nisamehe mimi lakini
Tulia. Ni mkubwa. Ni mkubwa.
Be!
Ni mkubwa.
Be!
Ni mkubwa uko hapo.
Be!
Ni mkubwa.
Be!
Afadhali kukukuta bi mkubwa. Mama huko mambo sivyo ndivyo. Yaani kuna hatari kubwa sana, watu wanatoa damu huko.
Ai, wapi tena?
Huko mtaani huko wanatoa damu, pua mtu ana, macho ana, masikio ana. Yaani unapokuambia huko damu chekwa chekwa, mapande kama wote, hatari hatari tupu yani mwana. Yaani huko kena unakamatwa.
Wapi tena?
Huko sisi Sakulo. Sakulo kafumania mkee sasa unapokuambia kwa mkee hapo alipo macho ana pua ana.
Sakulo jamani. Sakulo jamani, mbona anataka kuleta matatizo? Kila siku ugomvi Sakulo, kila siku ugomvi Sakulo. Sasa kampiga nani tena?
Sakulo kafumania mkee wewe unapokuambia
Twende twende.
mama subiri huko hatari huko mama, huko watu damu, midamu imejaa kwenye pipa huko.
Twende. Twende mwanangu jamani.
Hii.
Sakulo unaua. Unamuua. Sakulo umeua. Kaju. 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 Kaju amka. Kaju. Wewe umefanya nini?
Sakulo umefanya nini Sakulo jamani?
Kaju.
Sakulo wivu gani mpaka unamuua mtoto wa watu jamani? Sakulo unatia aibu jamani Sakulo.
Kaju. Niache!
Huyu ndio mwanao nilokuambia. Sakulo.
Kaju.
Mama.
Sakulo mdogo wangu.
Kaju. Kaju umekufa, mwanangu anamlea nani Kaju? Kaju! Mwanangu ataelewa na nani? Kaju! Kaju! Kaju amka! Kaju! Kaju amka Kaju! Kaju! Kaju!
Ngojeni basi.
Mwanangu atabaki nani?
Mama.
Kubali yote umetaka wewe. Yote umetaka wewe. Yaani hayo yote singetokea zaidi yako wewe. Yaani wewe ukiamua kitu unajifahamisha kitu unajifanya unajua yote umetaka wewe. Sasa angalia sasa, angalia sasa umeamua mtoto wako.
Tulia basi.
Mimi nakwambia ukweli.
Mbona sielewi mnanichanganya? Sielewi. Ngojeni basi, ngojeni, ngojeni. Hapa kuna. Mbona sielewi jamani?
Mama.
Mbona sielewi?
Hata ukiulia vipi arudi. Mimi naondoka.
Tumepitana muda si mrefu Kaju. Nakwambia nisubiri nyumbani nakuja na mama yako Kaju.
Mama. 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 Mama.